Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania tunapenda kukushukuru kwa dhati na kukubali ombi letu na kutenga muda wako na kuja kuungana nasi leo katika siku muhimu kwa tasnia ya ulinzi nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua unayo majukumu mengi ya kiserikali, lakini umekubali kutenga muda wako na kuja kutufungulia mkutano mkuu wa kwanza toka kusajiliwa kwa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ili kufungulia mkutano na kupata baraka zote za mkutano pamoja kutuzindulia Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania UKUTA. Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ni matokeo ya maazimio ya kongamano la wakurugenzi na wamiliki wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania uliofanyika tarehe 8 mwezi wa 4 2022 hapa jijini Dodoma katika hoteli hii ya New Dodoma Hotel, ambapo wewe ndiye ulikuwa mgeni rasmi wetu katika kongamano hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania UKUTA tumeanzisha ili tuwe na jumuiya rasmi iliyosajiliwa kisheria ili tuweze kushirikiana na serikali katika kuimarisha na kuboresha huduma binafsi za ulinzi nchini, hasa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi, ili tuweze kuhakikisha tunapunguza kama si kutokomeza kabisa vitendo vya kihalifu na kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Pamoja na kwamba sisi wakurugenzi wamiliki wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania ni waajiri na sheria inayotumika katika ajira ni sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya 2004 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2019. Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria hii inakinzana na utendaji wetu wa kazi za kila siku. Sisi mfumo wa utendaji kazi wetu unafanana na mfumo wa majeshi yetu na hasa katika operesheni zetu. Mfumo wa amri pia na saa za utendaji kazi zinakinzana na sheria hii ya tunayoitumia ajira na mahusiano kazini. Mfano wa kwanza, sheria inamtaka mfanyakazi afanye kazi masaa 7.5 kila siku na masaa 45 kwa wiki. Sisi utendaji kazi wetu ni wa masaa 12 kwa siku. Utofauti huu unatufanya wengi kufunguliwa madai CMA, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, madai ya malipo ya masaa ya ziada overtime, ambayo mwajiri atalazimika kulipa kila siku masaa 4 ya ziada. Mfano wa pili, sheria inamtaka mfanyakazi apumzike siku za sikukuu za kiserikali. Kwa utendaji wetu wa kiaskari hatuna sikukuu. Hivyo basi, mlinzi akiingia kazini siku ya sikukuu, kwa mujibu wa sheria hiyo atalazimika kulipwa masaa yote 12, malipo mara mbili ya mshahara wake wa saa moja. Mfano wa tatu, ikitokea mlinzi ameacha silaha ya moto kwa makusudi katika eneo lake la kazi na kutoka nje ya eneo la kazi bila taarifa, kosa hilo litakapogundulika, bado sheria ya kazi hairuhusu kumchukulia hatua kali za kinidhamu hadi vikao vya bodi ya kampuni vikae, na adhabu yenyewe hukawiwa sana wakati madhara ya silaha ya moto ikiingia mikononi mwa wahalifu, madhara yake ni makubwa mno. Mfano wa nne, walinzi wanapoacha kazi kiholela, hii inasababishwa na sheria hii ya ajira na mahusiano kazini, kwani mwajiri anapotaka kufuatilia mkataba uliovunjwa kiholela na mlinzi huchukua muda mrefu kupata maamuzi, na waajiri huona wanapoteza muda na kuamua kuacha, ili hali walinzi hawa wanaacha kuacha kazi na muda mwingine huondoka na vifaa vya kazi vya kampuni na kusingizia kwamba wanafidia siku walizofanya kazi wakati hawakufukuzwa kazi, wameacha wao kiholela. Na hata wakikutwa wamevaa sare hizo mitaani na kufanya kazi zingine tofauti na ulinzi, hakuna sheria inayowabana moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, vipo vifungu vingi katika sheria hii ambavyo sio rafiki kwa sekta binafsi za ulinzi. Ombi letu kwako mgeni rasmi, ili tuondokane na changamoto ya matumizi ya sheria hii ambayo sisi tunaita sheria ya kiraia inayotusababishia mkanganyiko na baadhi ya mamlaka za serikali. Hivyo ikikupendeza, tunaomba wizara yako itusaidie kutengeneza kanuni za kuweka kutusaidia katika michakato ya ajira kwa wafanyakazi na utendaji kwa ujumla.
Kwa kusema kweli, niwaambie ukweli ndugu zangu, mimi huwa siwafichagi. Hii habari ya Tisia, si habari ya Tamaska, na hii mmeianza hii, pengine hii ndio, pengine inaweza kawa ndoto, pengine huko anakotaka IGP sijui, lakini lengo lake kubwa anatamani tasnia hii ingekuwa na chombo tu kimoja ambacho ndio kitasema au kitakuwa na uwakilishi wa yale yanayotoka kwa mkuu wa jeshi anawafikia ninyi, na ambayo mnataka yatoke huku yamfikie mkuu wa jeshi. Ndio kiu yake kusema kweli. Kwa hiyo inamvuruga sana Afande General, inamvuruga sana. Akigeuka huku anakutana na Tamaska, akigeuka huku anakutana na Tisia, akigeuka huku Ukuta, akigeuka huku na wengine muko humu humu, wengine wako Ukuta, wengine wako Tamaska na wengine wako Tisia, wako humu humu. Inamvuruga sana. Na wengine hawana hata position yoyote. Inamvuruga sana kusema kweli. Kwa hiyo ni wito wangu, na amesema tuizungumze kwa msisitizo sana. Jamani, kusema kweli, kama inabidi na yani kwa namna yoyote kiwe kitu hiki kimoja. Ndio ndoto yake kusema kweli. Kingine ambacho tumeambiwa tuje tuwasisitize kwenu ni utaratibu wa kusajili wafanyakazi wenu kwenye mfumo. Huo hauepukiki. Hauepukiki. Akasema watu wajikite kwenye kibali walichopewa. Walipewa kile kibali kiwafanyie nini? Na pengine inaweza ikaja ikapunguza hizi hoja ambazo tunakuwa nazo mara hili, mara hili, mara hili. Kwa hiyo huko tunakokwenda ndugu zangu, tutakapofikia pengine hatua ya kufumua hiyo, kama unajikuta una hata labda hata wafanyakazi zaidi ya 50, wewe ujue sasa wewe sijui tutakupa kundi gani? Sijui. Wewe nalo mtoke nalo. Mtoke nalo. Tumekupa ile karatasi ile ya masharti yale ili uifanyie kazi. Na serikali nayo ibenefit pale. Kwa hiyo sio ujanja ujanja. Fanyeni mnavyofanya jamani, yani hilo ni lazima muliishi. Lazima pamoja na mambo mengine. Tumeambiwa tuje tusisitize sana eneo hili.
Nasema private security group ni watu ambao kwa kweli jeshi la polisi tunawategemea sana. Tunapoamka tukasema huu mji uko salama. Tunapoamka tukasema huu mji uko salama, haina maana kwamba jeshi la polisi ndio wametosha kupatrol hiyo maeneo kukawa na usalama. Lazima kuna makundi unakuta walinzi binafsi wako kule, au sio? Kwa lugha nyingine wanasema mna substantiate zile nguvu za jeshi la polisi. Lengo na madhumuni ni ule usalama wa raia na mali zao, au sio? Lakini nyinyi mnachukulia kwenye engo lingine. Kwa hiyo kwa mujibu wa Afande Inspector General Afande Wambura, kwa kweli ametuelekeza tuje tuwapongeze na tuwashukuru mnachokifanya. Na ndio maana hata mlivyosema mko na kikao hichi, nikamwambia Katamiti tufike na sisi tukakae nao hawa watu. Ni wadau wetu wakubwa.